Kigundu Arthur tumbukize kwa Erick Kenzo Kambale, imeingizwa tena nyingine ndefu ndani kule, anafunika penalti mwamuzi Mfaume El Nasoro anasema hiyo ni penalti, na Mutawakil Abdul Karim anakwenda kulalamika, anawaambia na hili ndio jambo lenyewe. Kama mwamuzi angeamua kufunika hapa, pengine wangelalamika zaidi. Alijinyosha kweli kweli bwana mdogo Martin T. Imetolewa kadi ya njano na kwenda kupiga ni Erick Kenzo Kambale, ambaye mapema ni kueleza kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao wanaongoza kwa ufungaji pale kwenye ligi ya Uganda ni Eric Kambale. Express wakienda kupiga mkwaju wa penalty ule. Kambale kama alimsoma golikipa vile kwamba atakwenda kushoto kwake, wala halikuwa shuti la kutisha. Bwana mdogo ambaye anazungumzwa sana kwamba ni moja kati ya mastriker ambao atakuja kutisha kwenye timu ya taifa ya Uganda the Cranes, Erick Kenzo Kambale. Eric Kambale, penalty nzuri ile. Mbona kipa anaondoka yeye akaiburuza taratibu, bila shaka pale hata kipa mwenyewe anajuta, do, ningeikamata ile. Young Joseph anapoteza. Sasa ile ni judo, ile judo wachezewa ndivyo sivyo. Hernandez Tera, faulu mbaya sana ile, faulu mbaya sana amecheza bwana mdogo Abel Michael Eturude, anaitwa pembeni na kadi nyekundu. Mchezo wa pili wa Kagame, kadi nyekundu ya pili ikionekana, kijana Abel Michael Eturude akionyeshwa red card wa Hernandez Tera. Hakuna namna ambavyo mwamuzi angetoa adhabu tofauti na hiyo. Makocha wakijikuna kupanga mipango wanafanyaje sasa kwa hali hiyo? Mautaathirika kwa kiwango gani kwa jambo hilo, ndio waweze kutumia